Ukosefu wa mvua kwa miaka zaidi ya 2 katika kaunti tofauti nchini umesababisha ukame.
Ile uzuri ya hii maji ameleta mzuri kwa sababu amekuja, hii maji imekuja kwa nyingi.
Janga la njaa likitishia maisha ya Wakenya. La mno likiwa kuwa kando na chakula, Wakenya wengi wamekosa maji ya kunywa.
Hii maji ni ya community, si ya mtu. Hakuna mtu anasema ni yake. Hii all community yote ya hii area.
Wakazi wa kaunti ya Marsabit kwa sasa wanalo jambo la kushukuru baada ya shirika la NGO kuwachimbia mabomba mawili ya maji ili kupunguza mzigo wa kwenda mwendo mrefu wakitafuta maji ya kutumia na kunywesha mifugo wao.
Nini na tofauti tofauti, tumeona kabisa nini yake dalili yake ni mzuri. Hata wanyama yetu ile ya msituni anakunya, hata hii si tunafuka anakunya, chota hii tunaenda kuoga, hata tumekuwa safi. Zamani mnachota jerikani moja hawezi pika chakula na hawezi kuoga tena watoto.
Maeneo tofauti ya magharibi yamekuwa na mizozo kuhusiana na ukosefu wa chakula cha mifugo na maji kufuatia ukame ambao umesababisha wengi kutoroka makwao ili kutafuta suluhu la janga hili.
Once you open up these activities to mothers, then the benefits, the impacts of this project is seen far and beyond the family household level.
Kilio cha wakazi hawa kimeenea pembe zote za nchi. Sasa ni afueni kwao baada ya shirika moja lisilo la kiserikali kuweza kuwachimbia mabomba mawili ya maji ili waweze kunywesha mifugo wao na kwenye kazi zao za kila siku.
Ametusaidia sana, hata sijui nianze wapi, kwa maana watoto siku hizi wanakunywa maji kwa karibu. Zamani hata watoto walikuwa wanakufa njaa kwa wakati tunaenda kuchukua maji kwa mbali.
Akina mama wengi kutoka maeneo haya wamekuwa wakitatizika wakati wanaanza safari yao kwenda kutafuta maji, lakini wanalo jambo la kushukuru baada ya mradi huu wa maji kukamilika na kuwa msaada kwao.
If this facility was not here, these women would be walking long distances to fetch water. The livestock would be also just being moved from one area to the other, and you'd find lots of the cattle dying because there's no water.
Wengine wakisema kuwa hili litapunguza visa vya utovu wa usalama maeneo hayo.
One of the significant benefit of this project is minimizing resource-based conflict.
Agnes Mulewa, Undugu TV.